Zangu waandishi wa habari, habari za asubuhi. Kwa jina mimi naitwa Frank Ansgar Mapunda, ni afisa uchunguzi mwandamizi ofisi ya TAKUKURU mkoa wa Tanga, lakini pia nasimama kama mkuu wa dawati la elimu kwa umma TAKUKURU mkoa wa Tanga, na pia nasimama kwa nafasi ya Regional Communication Officer, afisa mawasiliano ofisi ya TAKUKURU mkoa wa Tanga. Kama ilivyo kawaida, nadhani si wageni kwa utaratibu huu wa kuitana na kukutana kila baada ya miezi mitatu kwa ajili ya utoaji wa taarifa kwa umma. Sasa leo tumewaita katika ofisi ya TAKUKURU mkoa wa Tanga ili mtusaidie, kwa sababu ninyi ni daraja katika uhabarishaji, katika utoaji taarifa kwa umma. Mtusaidie kufikisha taarifa kwa wananchi wa mkoa wa Tanga na Watanzania kwa ujumla kuhusiana na utendaji wetu. Sasa kukutana kwetu leo ni maalum kwa ajili ya utoaji taarifa kwa umma kuhusu utendaji kazi wa TAKUKURU katika kipindi cha miezi mitatu kwa maana ya Julai mpaka Septemba mwaka 2023. Sasa katika taarifa yetu kwa siku ya leo inakwenda kwa kichwa cha habari kinachosomeka TAKUKURU yabaini mapungufu katika utekelezaji wa miradi ya maendeleo yenye thamani ya zaidi ya bilioni 5. Ndugu waandishi wa habari, tumekutana tena kwa mara nyingine ili kuhabarisha umma juu ya utendaji kazi wa TAKUKURU mkoa wa Tanga kwa kipindi cha Julai mpaka Septemba mwaka 2023. Na bila shaka mtakuwa mnafahamu majukumu ya TAKUKURU. Tuna maeneo matatu na ndiyo maeneo ambayo tutatoa taarifa na ndiyo maeneo ambayo tunayafanyia kazi kwa mujibu wa sheria ya kuzuia na kupambana na rushwa sura ya 329 marejeo ya mwaka 2002. Tukianza na eneo la kwanza ambalo ni eneo la uzuiaji rushwa. Katika eneo la uzuiaji rushwa tuna majukumu mawili. Tuna ufuatiliaji wa miradi ya maendeleo, tuna uchambuzi wa mifumo, majukumu makuu, lakini yapo majukumu mengine yanayoendana na majukumu hayo. Tukianza na ufuatiliaji wa miradi ya maendeleo, katika kipindi tajwa kwa maana ya Julai mpaka Septemba mwaka 2023, kwa upande wa uzuiaji rushwa tumefuatilia utekelezaji wa miradi ya maendeleo 60 yenye thamani ya shilingi bilioni 10 milioni 621 laki mbili na sabini na moja elfu mia mbili na nne. Na katika ufuatiliaji huo, kati ya hiyo miradi 60, miradi 28 yenye thamani ya bilioni 5 na milioni 72 ilibainika kuwa na mapungufu ambayo tulishauri namna ya kurekebisha mapungufu hayo kupitia vikao tulivyoitisha na wadau wa maeneo husika. Na kwa taarifa zaidi tumefafanua, nitakupa kiambatisho. Kuna viambatisho viko 6. Katika kiambatisho cha kwanza ndio kuna ufafanuzi kuhusiana na ufuatiliaji wa miradi ya maendeleo. Tumefafanua miradi iliyofuatiliwa. Katika hiyo 28 ambayo tulikuta ina kasoro, tumeweka kasoro zilizojitokeza na ushauri ambao tuliutoa pamoja na hatua zilizochukuliwa ili kurekebisha kasoro hizo. Lakini pia tulifanya vikao na wadau wa utekelezaji wa miradi ya Boost. Nafikiri mnafahamu kwamba hivi karibuni, miezi michache iliyopita, tulikuwa na miradi ya Boost na sisi tulifanya vikao kabla ya miradi hiyo kuanza na baada ya miradi hiyo kukamilika, na tulitoa mrejesho wa ufuatiliaji wa miradi hiyo. Sasa nimesema tulifanya vikao kabla na tulifanya vikao baada. Tulikuwa na malengo gani?
Malengo ya vikao kabla ya miradi kuanza yalikuwa ni kuziba mianya ya rushwa katika utekelezaji wa miradi ya BOOST, na malengo ya vikao vya mrejesho baada ya ufuatiliaji yalikuwa ni kuziba mianya ya rushwa katika miradi mingine inayoendelea kutekelezwa katika halmashauri za mkoa wa Tanga. Maana yake ni kwamba tumetumia uzoefu wa haya mapungufu yaliyoonekana katika miradi ya BOOST ili tuweze kujipanga kuzuia, kurekebisha mapungufu ya aina hiyo yasitokee katika miradi inayoendelea. Na ndio maana hili tunalifanya kwa maana ya kuimarisha mifumo ya uzuiaji rushwa. Tunazuia kwa uzoefu wa ufuatiliaji wa miradi iliyopita. Eneo la pili la uzuiaji rushwa ni uchambuzi wa mifumo. Katika uchambuzi wa mifumo, jukumu hili la uchambuzi wa mifumo kwa maana ya jukumu jingine la uzuiaji rushwa, tunatekeleza jukumu la uzuiaji rushwa kwa wigo mpana kwa kuboresha utekelezaji, utendaji kazi za umma, na katika eneo hili tumefanya uchambuzi wa mifumo 9 ili kupata tija ya mifumo imara isiyokwamisha utoaji wa huduma bora kwa wananchi na utendaji kazi wa serikali kwa ujumla. Maana yake ni kwamba tunafuatilia mifumo ya utoaji wa huduma na mifumo ya utekelezaji wa miradi ya maendeleo hususan kwa fedha za umma. Sasa katika mifumo hii katika uchambuzi wa mifumo kwa ujumla, tumepitia maeneo ya mifumo ya usimamizi na ugawaji wa mbolea za ruzuku, na ilikuwa ni kwa mwaka 2022 2023, na uchambuzi wa mfumo wa uendeshaji wa bodi za maji za vijijini na uchambuzi wa mfumo wa mashine za POS ili kubaini mapungufu ya mifumo hiyo, lakini hususan katika uchambuzi wa mfumo wa matumizi ya mashine za POS, yani point of sales, kwenye ukusanyaji wa mapato, tulilenga kuleta tija, kuboresha na kuimarisha mfumo mzima wa ukusanyaji wa mapato. Ufafanuzi kuhusiana na uchambuzi wa mifumo utauona katika kiambatisho cha pili. Jukumu lingine la taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa kwa mujibu wa sheria ya kuzuia na kupambana na rushwa sura ya 329 marejeo ya mwaka 2022 ni uelimishaji umma. Katika utekelezaji wa jukumu hili tumewafikia wananchi wapatao 187,424 kwa njia mbalimbali, ikiwa ni pamoja na mikutano ya hadhara ambayo tumefanya 56, tumefanya pia maonesho matatu, tumewafikia wanafunzi wa shule na vyuo wanaokadiriwa kufikia 11,552 kupitia uimarishaji wa klabu za wapinga rushwa, na tumetembelea na kufanya uimarishaji wa jumla ya klabu 141 pamoja na makundi mbalimbali ya wadau watoa huduma ambao ni watumishi wa umma, watumishi wa sekta binafsi pamoja na wale waliojiajiri katika fani mbalimbali zinazohusika na huduma za jamii. Lakini pia kwa baadhi ya vyombo vya habari, utakumbuka tumekutana kwa ajili ya vipindi vya redio, tumekutana kwa ajili ya vipindi vya televisheni na kadhalika. Sasa katika eneo hili tumefanya vipindi vya redio na televisheni jumla ya 12 ambapo wananchi wengi zaidi tumeweza kuwafikia. Kwa hili naamini vyombo vya habari mtakuwa ni mashahidi, kwa sababu jukumu hili tumelitekeleza wote kwa pamoja. Tuje kwenye jukumu la uchunguzi na mashtaka. Katika jukumu la uchunguzi, TAKUKURU mkoa wa Tanga tumepokea jumla ya taarifa 142 ambapo taarifa 89 ni za vitendo vya rushwa na taarifa 53 si za vitendo vya rushwa. Naomba nirudie tena eneo hili. Katika jukumu la uchunguzi, TAKUKURU mkoa wa Tanga tumepokea jumla ya taarifa 142 ambapo taarifa 89 ni za vitendo vya rushwa na taarifa 53 si za vitendo vya rushwa, na mchanganuo wake juu ya taarifa hizo kisekta pamoja na hatua zilizochukuliwa ni kama inavyobainishwa katika kiambatisho cha 4 ambacho ni sehemu ya taarifa hii. Tuje kwenye eneo la mashtaka. Katika kipindi cha Julai mpaka Septemba mwaka 2023, TAKUKURU mkoa wa Tanga tumefungua jumla ya mashauri mapya 7, na kwa kipindi hicho Jamhuri imeshinda shauri moja, na kwa sasa tuna mashauri 26 ambayo bado yanaendelea mahakamani. Ndugu waandishi wa habari, kama mnavyofahamu, TAKUKURU tunayo programu inaitwa TAKUKURU Rafiki ambayo lengo lake ni kuwashirikisha wadau watoa huduma pamoja na wadau wanufaika wa huduma ambao ni muhimu sana. Tunachokifanya katika programu ya TAKUKURU Rafiki, tunahakikisha tunafanya utatuzi wa kero ambazo zikiachwa zinaweza kusababisha vitendo vya rushwa. Na ndio maana tunasema kwa kipindi hiki na kwa mpango mkakati wa TAKUKURU wa sasa tunajikita zaidi kwenye uzuiaji. Sasa katika programu ya TAKUKURU Rafiki na katika kuongeza wigo wa ushiriki wa wadau katika uzuiaji rushwa nchini, TAKUKURU mkoa wa Tanga tumeendelea na programu hii ya TAKUKURU Rafiki ambapo kwa kushirikiana na wadau mbalimbali tumezifikia kata 22 katika mkoa wa Tanga na tumeweza kubaini, kutambua na kuchambua kero zipatazo 390, na kati ya hizo kero 107 zimetatuliwa. Utaiona hiyo katika kiambata au kiambatisho cha tatu ambapo tumefafanua kero hizo tulizozikusanya katika kata zipatazo 22. Utaona kero zilizotatuliwa na kero ambazo bado. Hizo zingine bado mchakato wa utatuzi unaendelea. Twende kwenye eneo la ushirikiano na wadau. Ndugu waandishi wa habari, mpango mkakati wa TAKUKURU wa sasa ambao ni wa mwaka 2021 22 mpaka 2025 26 unasisitiza sana TAKUKURU na ofisi zake zote kuhakikisha kwamba inaweka kipaumbele katika eneo la ushirikishaji wadau katika harakati za uzuiaji wa vitendo vya rushwa. Sasa katika ushirikiano na wadau, tumeshirikiana na wadau wa makundi mbalimbali katika uelimishaji na katika uhamasishaji wa ushiriki wa makundi mbalimbali katika uzuiaji wa vitendo vya rushwa ambao ni pamoja na mkuu wa mkoa wa Tanga, katibu tawala wa mkoa wa Tanga, wakuu wa wilaya zote za mkoa wa Tanga na makatibu tawala wa wilaya zote za mkoa wa Tanga, lakini pia wakurugenzi wa halmashauri za mkoa wa Tanga ambao kwa pamoja tumeshirikiana nao katika uelimishaji na uhamasishaji wa uzuiaji wa vitendo vya rushwa kupitia uchambuzi wa mifumo pamoja na ufuatiliaji wa miradi ya maendeleo na utekelezaji mwingine wa majukumu yote ya TAKUKURU, kwa sababu jukumu la uzuiaji wa vitendo vya rushwa kwa mujibu wa sheria ni jukumu la Watanzania wote. Katika eneo hili naomba ni washukuru sana viongozi wa taasisi zote na ngazi zote ambao nimewataja, kwa sababu wametupa ushirikiano mkubwa sana. Mafanikio haya ambayo tunayasoma na tunahabarisha umma siku ya leo, kwa sehemu kubwa ni wao ndio wamewezesha tufikie mafanikio haya ambayo tunayo kwa sasa. Kwa hiyo niombe tu waendelee kutupa ushirikiano, na sisi tupo imara, na sisi ni ofisi zetu za mkoa mzima Ziko wazi muda wote, tunawakaribisha kwa lolote lile, tuendelee kushirikiana. Tuje katika mikakati ambayo ofisi zote za TAKUKURU mkoa wa Tanga tumeweka katika kipindi cha Oktoba na Disemba, Oktoba kuelekea Disemba mwaka 2023. Katika utekelezaji wa majukumu yetu yote kwa mujibu wa sheria, kwa maana ya uchunguzi na mashtaka, uzuiaji rushwa na elimu kwa umma, tutajikita zaidi katika maeneo yafuatayo. Kwanza, tutaendeleza ushirikiano na wadau wa ndani ya nchi kwenye mapambano dhidi ya rushwa kwa kutoa elimu ya mapambano dhidi ya rushwa, tukilenga kuyafikia makundi mbalimbali kwa njia ya vikao, mikutano ya hadhara, semina, maonesho, vipindi vya redio na televisheni pamoja na kampeni mbalimbali. Ndugu waandishi wa habari, tunaomba ushirikiano wenu kwa sehemu kubwa katika eneo hili, hususan kupitia vipindi vya redio na televisheni pamoja na majukwaa mengine ambayo ninyi mnaweza kutusaidia. Lakini pili, tutaendeleza au tutaendelea na programu ya TAKUKURU Rafiki kwa kuzifikia kata nyingi zaidi ili kuongeza ushiriki wa kila mwananchi na wadau katika kuzuia vitendo vya rushwa hususan katika utoaji huduma na kwa jamii na utekelezaji wa miradi ya maendeleo. Katika hili pia tunaomba ushirikiano kwenu waandishi wa habari, kwa sababu pengine tutawaalika tutakapokuwa tunafika katika kata mbalimbali ili tuweze kuhabarisha kero ambazo tumezikusanya huko na jinsi ambavyo wananchi, wadau, wanufaika wa huduma wanaitikia mwitikio au wanatupa ushirikiano katika programu hii ya TAKUKURU Rafiki kwa ujumla. Lakini tatu, tumejipanga kuendelea na uzuiaji vitendo vya rushwa katika ukusanyaji wa mapato ya serikali kwa kufanya utambuzi wa vyanzo vyote vya mapato ya halmashauri zote kama ambavyo vimeainishwa katika bajeti za halmashauri hizo. Lakini sambamba na hilo, tutatoa elimu kwa wadau na watendaji wote katika eneo hili ili tuweze kudhibiti au kuwa na udhibiti madhubuti kwa lengo la kuongeza ufanisi katika ukusanyaji wa mapato. Na tunafanya hivi kwa sababu moja ya sababu zinazopelekea kuwa na ufanisi duni katika ukusanyaji wa mapato kwa ujumla ni pamoja na vitendo vya rushwa, ikiwa ni pamoja na kukosa uaminifu na kukosa uadilifu kwa wadau ambao wanahusika na utekelezaji wa jukumu hili. Lakini nne, tutaendelea kufanya ufuatiliaji wa matumizi ya rasilimali za umma hususani katika huduma na utekelezaji wa miradi ya maendeleo ili kudhibiti ubadhirifu au ufujaji unaoweza kufanyika katika utekelezaji wa majukumu haya. Hapa tunalenga kuhakikisha kwamba hakuna hujuma za aina yoyote zinaweza kufanyika katika eneo hili la utekelezaji wa majukumu ya serikali ili tuweze kuongeza ufanisi katika majukumu haya. Lakini nimalize tu kwa wito kwa wakazi wa mkoa wa Tanga. Ninaomba niwakumbushe wakazi wa mkoa wa Tanga na Watanzania kwa ujumla, kila mmoja wetu kwa mujibu wa kifungu cha 39, hususan kifungu kidogo cha kwanza cha sheria ya kuzuia na kupambana na rushwa sura ya 329 marejeo ya mwaka 2022. Hiki kifungu kinamtaka kila mwenye taarifa juu ya vitendo vya rushwa kutoa taarifa TAKUKURU ili tuweze kudhibiti vitendo vya rushwa hasa kabla havijatokea ili kuepusha madhara yanayoweza kujitokeza. Nisisitize tu kwamba jukumu hili ni jukumu la wote, na sasa hivi tunajikita sana kwenye uzuiaji, utoaji taarifa kabla vitendo havijafanyika, kabla tukio la rushwa halijafanyika, itakuwa na tija zaidi, kwa sababu Tutakuwa tumezuia pia madhara ambayo yanaweza kujitokeza. Hivyo basi, ukiwa na taarifa za vitendo vya rushwa, tunawakaribisha katika ofisi yoyote ya TAKUKURU iliyo karibu na wewe. Kwa wale wanaoishi katika eneo la jiji la Tanga, kwa maana ya wilaya ya Tanga, ofisi ya TAKUKURU mkoa wa Tanga ipo eneo la Bombo au Bombo area, karibu na Habas Club. Na kwa wale wanaoishi wilayani wasisite kufika katika ofisi za TAKUKURU zilizopo katika wilaya husika. Lakini pia unaweza kutoa taarifa kwa kupiga bure simu ya dharura ambayo ni 113, au unaweza kutuma ujumbe mfupi wa maandishi kwa kupiga nyota 113 alama ya reli na kisha kufuata maelekezo. Lakini pia unaweza ukampigia simu mkuu wa TAKUKURU mkoa wa Tanga moja kwa moja kwa namba 0738 150225. Naomba nirudie tena, ukitaka kumpigia simu mkuu wa TAKUKURU mkoa wa Tanga utatumia namba 0738 150225. Mwisho, naomba nitoe rai kwa wakazi wa mkoa wa Tanga na wadau wote kwa ujumla kwamba tuendelee kutoa ushirikiano kwa TAKUKURU wakati wote kama ambavyo mmekuwa mkifanya, kwa sababu nimesema hapo awali kwamba mafanikio ya miezi mitatu tunayozungumza leo katika taarifa hii ni kutokana na ushirikiano tulioupata kutoka kwenu. Kwa hiyo mkiendelea kutupa ushirikiano zaidi, na tunaomba muendelee kutupa ushirikiano zaidi ili tupate mafanikio zaidi ya haya. Sisi TAKUKURU tuna kauli mbiu yetu na tunaomba iwe kauli mbiu ya wote kwamba kuzuia rushwa ni jukumu lako na langu, tutimize wajibu wetu. Na naomba nirudie hii kauli mbiu ili iwafikie wakazi wa mkoa wa Tanga na Watanzania wote kwa ujumla kwamba kuzuia rushwa ni jukumu lako na langu, tutimize wajibu wetu. Kuzuia rushwa ni jukumu lako na langu, tutimize wajibu wetu. Asanteni sana kwa kunisikiliza, na taarifa hii imetolewa na Victor Swela, mkuu wa TAKUKURU mkoa wa Tanga, na imesomwa nami Frank Asgari Mapunda, afisa uchunguzi ofisi ya TAKUKURU mkoa wa Tanga, lakini pia ni mkuu wa dawati la elimu kwa umma TAKUKURU mkoa wa Tanga, lakini pia ni afisa mawasiliano ofisi ya TAKUKURU mkoa wa Tanga. Karibuni sana.
Kiongozi, hebu fanya kama una.